Bana, tuko na Patrick Mulunda pamoja na mke wake, jina nimelisahau kidogo, Amina Mulunda.
Amina Mulunda.
Makofi kwa Amina. Yes, karibuni sana jamani.
Asante sana.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mwekee kidogo, Amina hajasikika leo, hasikiki vizuri manka. Chilens, umemwona Amina?
Nimemuona papa. Nimemuona kitoko, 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 kitoko.
Ah, moto bila moshi. Kitoko.
Ah.
Sio kitoko tu, lakini pepele.
Ah. Jeff Pazia na mambo.
All right.
Oh, amen.
Wanaita black beauty.
Hatari sana. Bukoba unachezea Bukoba wewe.
Laki mbili zimekutana.
Rangi mbili.
Nasema nilimuomba Roho Mtakatifu. Niliangalia kwanza waliosoma sana, lakini pia wanaojua kutafuta hela.
Ah. Ah.
Wenyewe source income haitembei mbali.
Yes, yes.
Aya.
Tuko na Patrick Mulunda pamoja na Amina. Karibuni sana tena tena sana.
Asante sana, asante.
Asante sana.
Amina, wiki iliyopita tulikuwa na mheshimiwa hapa na alikupatia sifa nyingi sana nzuri ambazo zilitufanya sisi tutamani kumwona Amina na tumsikie pia Amina leo kwenye kipindi chetu.
Ndio,
Leo tunakuwa na session ya mahusiano.
ndio.
Sasa leo nadhani tuanzie kwa Amina, si ndio?
Kwa sababu papa tulishamsikia sana.
Amen.
Ehe,
Tuanzie kwa Mama Joyce.
tuanze kwanza Amina, ujitambulishe vizuri majina yako na asili yako.
Okay. Mimi naitwa Amina, lakini ni mke wa Patrick Mulunda. Ni mama wa watoto wawili, na mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Glory, na wa pili anaitwa Given wa kike. Okay, mimi ni asili yangu ni Mnyambo. Tunatokea kule Kagera. Zamani ilikuwa wilaya ya Karagwe, lakini sasa hivi tupo inaitwa Kyerwa. Kwa hiyo nipo hapa Dar es Salaam kwa sababu mamangu ni Mzaramo, lakini kwa hiyo wanasema Kongo kule wanasema mchanga mbegu.
Na ameshakijua Kikongo.
I say watakuwa mwili mmoja.
Aya.
Yeah. Basi. Ukiwa mwili mmoja kilugha lazima ujue, kuna vitu lazima uvijue.
Atakuwa mwili mmoja wa Kikongo.
Ehe. Okay.
Ndio.
Ah, mama ni Mzaramo.
Mamangu ni Mzaramo kabisa.
Okay.
Yes, hapo Mzenga Kisarawe. Yes.
Okay. Safi sana. Ehe. Mwenye swali jamani, Amina huyu hapa sasa.
Nipo nawasikiliza.
Mimi sipindishi.
Nimekuja kwa ajili yenu.
Mimi nataka kujua safari yenu ya mahusiano ilianzia wapi?
Yes. Okay.
Na ulikuwa na wazo la kuolewa na mtu wa nje ya Tanzania au ilitokea tu Bwana alifanya?
Alimfahamu vipi?
Yaani ulimfahamu vipi kaka yetu hapo, mtumishi wa Mungu? Papa.
Mimi kwanza kusema kwamba nilikuwa na mpango wa kuolewa na mtu wa nje ya Tanzania. Sidhani kama ulikuwa ni mpango, ila Biblia inasema kile utakachokitamka ndicho kitakachotokea.
Mm.
Kwenye kukua kwangu mara nyingi wakiongea habari za mambo ya ndoa nyumbani au marafiki, utasikia kuolewa Bongo bwana, mimi nitaolewa nje. Kwa hiyo sikuwa nimeplani kwamba nitaolewa nje kwa hivyo ambao nilikuwa naongea, lakini ni maneno ambayo nilikuwa nikitamka.
Yeah.
Mm.
Hata mwaka wa kuolewa aliyenikumbusha wakati alipopeleka
Mm.
Bali.
mahari nyumbani, mamangu mdogo ndo alinikumbusha.
Posa. Mm.
Kwa hiyo miaka hiyo, unajua kwa huku binti sisi ambao tuna asili kidogo ya Uzaramo, kufika mpaka miaka 27 hujaolewa, huna mtoto, inakuwa kama yani kwa nini?
Mm. Mm.
Unaelewa kwa nini zilikuwa ni nyingi.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa namwambia mama mdogo, nilikuwa mimi 2020 ndo nitaolewa. Kwa hiyo vile vile ambavyo ulikuwa unavitamka vikawa vimekuja vimetokea.
Mm.
Lakini mimi nilikutana na papa hapa, nilikutana naye kanisani.
Mm.
Safari yetu ilikutana kanisani, yeye kama ni mtumishi, na kanisa hatuwezi kulitaja, lakini ilikuwa ni kanisa kubwa lina washirika wengi. Kwa hiyo kupatikana mimi najua ni neema ya Mungu.
Mm.
Yes, kwa sababu kwa ambavyo alikuwa huwezi kumsogelea.
Mm.
Halafu pia kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimejitengeneza na mimi kunisogelea ilikuwa ni ngumu.
Kwa wote mlikuwa amsogeleki.
Lakini hatusogeleani. Lakini ilitokea Kwa namna moja hivi, kulikuwa na huduma, nadhani ilikuwa ni huduma ya kusaidia yatima kanisani na wasiojiweza, wajane.
Eh. Mm.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa sehemu ya partner ya hiyo siku.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilimuona wakati nilikuwa nadhani nilienda kuhitaji huduma ya kiroho pale kanisani, nilikuwa na mambo fulani hivi. Ndio nilipata kumuona, lakini the way nilivyokuwa nimemuona, huwa namwambia mara nyingi yake, si unajua ile mwanaume anataka aonekane kwamba wewe ulinipenda.
Bilolo, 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 bilolo.
Naposo tu ya.
Lakini yes. Lakini kiuhalisia unajua kitu ambacho nilichokuwa na mimi nilimuona papa ni mtu mkubwa, yani sio mkubwa kwa title ya hiyo ambayo tunayoiwaza ya uimbaji na nini.
Mm.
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 Kwa miaka, yani labda ni mtu ambaye ana familia yake na kila kitu.
Mm.
So nilimchukulia kama brother na ni mtumishi wa Mungu hivyo.
Au ana kamwili fulani hivi. Mm.
Sasa ilifika kipindi alikuwa na changamoto kidogo. Mimi ni mfanya biashara, kwa hiyo nilikuwa na posti vitu vinatoka Kongo, labda vitenge na nini. Kwa hiyo siku moja nadhani ndo kuniuliza kwamba hivi vitenge unavitoa kweli Kongo?
Mm.
Nadhani ilikuwa ni Facebook, tulikuwa tunawasiliana hivyo.
Mm.
Mm.
Nikamwambia ni kweli. Kwa hiyo akawa anataka kujua na vitoaje na vifanyaje huku.
Mm. Mm.
Mm.
Ngoja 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 Amina. Kwa hiyo kabla ya kuwasiliana kuhusu vitenge, ina maana yeye alikuwa anakufuatilia Facebook pia.
Mm.
Unaposti nini? Unafanya kitu gani? Ama mli exchange number ile siku ambayo mmeonana?
Hatukuwahi.
Mm.
Hatukuwahi. Ndio maana nasema hivi vitu vilitokea. Mimi nadhani ndio maana nikasema source ya sisi kukutana ni kanisani, lakini hatukuwa tumebadilishana namba.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ilitokea kwa muda sana, kwa sababu by that time nilikuwa nimebase sana kwenye masuala yangu ya biashara.
Mm.
Kwa hiyo yeye aliona hapo. Na mimi nilikuwa wakati nataka kuzindua duka, nilikuwa nimewatumia message watumishi kama watano
Mm.
Mm.
tunaosali nao pale, na yeye alikuwa mmoja wapo kwamba
Mm. Oh.
Mm.
Ah,
Ah, come on.
Yaani
I love the connection,
yeah.
mimi nilikuwa natafuta, umesikia?
Pazia. I love the source. Come on.
Mimi nilikuwa natafuta hiyo linki kwamba kwa sababu najua Facebook huko mpaka mtu awe friend, si ndio?
Mpaka nikujue. Yes, yes.
Sasa huyu ndio maana alikuwa ashakuomba urafiki, mshapea urafiki, ndio nilikuwa natafuta hiyo connect kwamba ilikuwa wapi, kumbe ni wewe ulituma.
Alikuwa anataka maombi kwenye duka lake.
ya hiyo message sio kwamba labda tulikuwa tuna namba za simu, lakini ilikuwa kwamba wanakuja kwa ajili ya wanasema ni kuweka wakfu kusali, yes.
Mm. Mm, kugombea.
Lakini waliokuja ni wachache. Yeye hakuwa mmoja wapo, lakini
Hakufika hiyo siku.
Ah,
hakufika, yes.
Si
Okay.
mtumishi.
alijikuta mwamba kwamba siendi.
Mtumishi, kwa nini ulifanyia hivyo?
Sasa ilifika mahali na yeye kuna namna ambavyo alipitia kwenye mahusiano yake huko
Eh.
Eh?
huko.
Ehe.
Eh?
Kwa hiyo nilikuwa naona kwa sababu ya ile kwamba naposti vitu vya Kongo, na hisi yeye aliona kama ni
Kabla mjakutana.
Mm.
pengine alijua ni Mkongo mwenzie.
Mm.
Sijui, lakini ndio ilikuwa ni ilikuwa hivyo.
Ndio ilikuwa hivyo.
Ah.
Sasa kwa hiyo akawa ananiambia habari kwamba kuna namna ambavyo yani alitamani kuwa kama sister kumuelezea zile changamoto anazopitia na nini.
Mm.
Mm.
Sasa kumbe tunapishana Kiswahili.
Haelewi.
Yeye akiniambia kitu nasikia tu mambo ya mapendo. Mimi ya mapendo ndio nini? Kwa hiyo hatuelewani. Yani anaongea nahisi anaelezea kile ambacho
Mapendo.
Yeah.
anapitia, mimi sielewi. Alafu anasema biashara anafanyaga mama tu huko Kongo, unajua mimi najua mama
Mm. Mm.
Mke wake.
ni mke wake.
Ah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ilichukua muda kidogo, baadaye ndo source ya mimi na yeye kwa nini tulianza kuwa na mahusiano ni ule ukaribu uliosababisha wakati anapitia changamoto za mahusiano, wakati ananielezea na nini, unamtia moyo.
Yeah. Mm.
Kwa mimi nilibase sana kumsaidia yeye kwa ajili ya yale mahusiano yake yaendelee kuwepo.
Wakati huo nao ukiwa single.
Nilikuwa kwenye mahusiano lakini sio kivile, yalikuwa
Ah.
Mm.
magumu. Kwa hiyo wote tulikuwa kwenye
Okay.
Mm.
situation moja, lakini ilibidi ya kwangu nisionyeshe kwa sababu nilimwona ya kwake yeye imezidi kuwa
Mm.
Kubwa.
haikuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikafika muda ukiwa unaongea naye labda ndo tukaanza kubadilishana namba, baki tulikuwa mara nyingi ilikuwa ni messenger, sio kwenye simu.
Mm. Mm.
Akawa na ukiongea usiolewe haraka haraka.
Ah.
Alituambia.
Eh.
Yani maongezi yake mengi, usikubali kuolewa haraka haraka, unajua.
Mm.
Kumbe alikuwa anajitengenezea uwanja.
Mazingira.
Huyo alijitengenezea huruma. Unaelewa eh?
Ah, yeye amekutia huruma papa.
Kwa hiyo baadaye ndo nikaja kuelewa kwamba alikuwa anajitengenezea huruma ya yeye kuwa na mimi.
Mm.
Kwa sababu tayari tulishakuwa kwa ukaribu. Kwa hata mimi nilihisi mwanzoni kwa sababu ameshapitia changamoto nyingi na mimi ndio nilikuwa kama ni mtu wa karibu wa kumsaidia kwa wakati huo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilihisi kama natafuta sehemu ya kupunguza maumivu yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na hesabu tofauti na zile ambazo yeye alikuwa nazo. Lakini for the first time wakati ananiambia, aliniambia tu mimi nataka kukuoa.
Mm.
Mimi nilishakufuatilia kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo akawa ananielezea matukio kabla hata mimi sijaenda hapo kwenye hiyo huduma ilikuwa ya kulea watoto yatima, kabla ya nini, ananielezea matukio.
Mm.
Wakati natoka aliniona sijui gerezani Kariakoo.
Gerezani Kariakoo.
Nataka kushuka kwenye gari.
Papa, papa, papa.
Sijui wapi. Yaani kwa hiyo ilikuwa kwa ni maana ni mtu ambaye yeye kama ulivyoanza kwamba yeye
Hadi Kariakoo.
Yeah.
alikuwa ananifuatilia kwa muda mrefu.
Mm.
Mrefu ya.
Ila ile wataanzaje na hivyo. Kwa hiyo alitafuta sehemu pekee ambayo alitafuta huruma, na namshukuru Mungu amepata huruma yake.
Yeah. Yeah.
Shukuru Mungu papa. Kama sio Mungu aliyekuhurumia.
Kitu kimoja ambacho nimegundua wakati Amina anaelezea, nimepata point kwamba in your life you have to find a brother or a sister ambao unaweza ukamweleza mambo yako,
Yes.
Masumbuko ya moyo.
masumbuko yako, alafu Bwana, alafu yule atakuhurumia.
Pazia utaangukia pua kaka. Ole wako wewe utafutae.
Tafuta kaka ama dada
Ambaye atakuhurumia.
Wakuelezea masumbuko yako.
wa kumwelezea, usikae na mambo moyoni. Unajua sisi wanaume tunakuwaga na mambo, yani unapitia alafu unasema napata wapi dada?
Mtu ambaye naweza nikamshare naye akanisikiliza, akanishauri, nikapunguza yale maumivu ambayo niko nayo ndani.
Naweza nikashare naye. Yeah.
Na original wanaume sio kuelezea matatizo.
Kabisa, kwa sababu kabisa na mmeipata hiyo.
Na.
Yes, tumeipata.
Kwa hiyo vijana watakapokuja na matatizo yao ni muhimu kuwasikiliza.
Kaka, tulishatoka huko tena au?
Wapi tena?
Nimeuliza tu wanaonisikiliza.
Eyo, sawa sawa.
Ah, sawa.
Sio nyinyi mmeshavuka. Wow. Safi sana. Kitu kingine, wewe ulikuwa na utayari kiasi gani wa kupokea hiyo? Kwamba pamoja amekuelezea, amekupatia scenarios tofauti tofauti kwamba kulikuwa kuna hiki na hiki na hiki, ulijaa kiasi gani haraka?
Na ulipokeaje?
Ukasema uliipokeaje?
Kwa sababu wewe ulikuwa umemchukulia kama kaka, mtu ambaye unamsaidia, alafu baadaye anakuja kukuambia ujumbe mzito.
Kwangu
Ukushangaa huyu jamaa vipi?
ni kweli kwa sababu sidhani kama kuna binti anaweza kukubali kwa mazingira hayo. Unaona kabisa kwa experience unasema huyu anasema anatafuta sehemu ya kupumzisha maumivu yake.
Mm.
Kwa hiyo kama labda yakiwa sawa anaweza akawa akarudi hivyo.
Ameenda.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu. Hata nilipokuwa nafanya kazi huko, kwa najaribu kuongea ongea, unajua wanaume ni watu wa ajabu sana. Yaani umekaa naye mnaongea sister and brother, then ameshahama.
Mm.
Yaani anatafuta sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo kwangu sikuichukulia hivyo kwa sababu tofauti yake ilikuwa kwamba yeye cha kwanza aliniambia tu nataka kukuoa.
Mm.
Kwa hiyo yes, na mabinti wengi wanasemaga hizi tuna katika usichana na udada huko, mkikaa kwenye vikao vyetu wanasema mwanaume akikwambia tu nataka kukuoa ujue huyo muongo.
Ndio ilikuwa neno la kwanza kabisa.
Unajua hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo ndio nilichokuwa naongea nayo na mimi hivi mtu kweli anakuambia tu nataka kukuoa,
Mm. Mm.
From nowhere tu.
yani from nowhere tu. Huyo muongo yeye.
Haijulikani ulikoanzia.
Mm.
Kwa nilikuwa nimebezi kwenye ule uongo, lakini hakuwahi kuniambia neno lingine zaidi ya hilo. Na kweli na alitaka kunioa kwa haraka pia.
Mm. Eh?
Yani ndani
Mwomba mtu
Papa alishaona huyu
ya miezi
akusubiri.
atabebwa.
yes, ndani ya miezi mitatu anataka afike nyumbani kwa kuanza prosesi za.
We, ndoa. Ah, yeah. Okay.
Kwa hiyo yeye alijua ametengeneza mazingira ya upendo, kwangu ndo aliharibu kabisa, na nikaamua mahusiano hayo siyawezi.
Ah.
Yani sikujui. Yeye anasema ananifahamu.
Mm.
Mimi simfahamu. Kumbuka ni mataifa mawili tofauti.
Tofauti.
Maana tamaduni hata kama ni Waafrika lakini bado tamaduni zitatofautiana kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nawaza nyumbani, huyu mtu bwana atakuwa sio sahihi. Kwa hiyo yale mahusiano kuna wakati yalivunjika.
Jamani.
Ah.
Ukamwacha.
Papa kweli ulipitia pagumu papa.
Nikamsema yeye hapa.
Ukaachwa gizani.
Tulipitishana. Sio kwamba alipitia magumu.
Mm. Yeah.
Sababu iliyofanya yani kwamba kuona mtu ana haraka na spidi kubwa kiwango hiko, kwa nini ananifuatilia hivi?
Mm. Nguvu ya upendo, Jesus. Yeah.
Lakini ikafika mahali tukaenda sawa na tukapata watu wa sahihi ambao walitukalisha, watu wa kanisani lakini na watumishi wa Mungu wakatukalisha.
Mm. Mm. Mm.
Basi
Ukapata amani ya moyo.
Mambo yakaenda.
Yes, mimi nilimwambia kwamba plani zangu zilikuwa nitakiwa mwezi wa 4 2020 naweza nikaolewa. Kweli mwezi wa kwanza ndo alipeleka mahali. Alipeleka nini posa na mahali alilipa siku hiyo hiyo, aliniletea jeuri.
Posa. Mm. Ah. Ah.
Kwa hiyo
Merci, merci, merci.
Ujasiri, ujasiri mkubwa sana.
Papa, merci. Ukaonyesha Wahaya kitu hakuna kinashindikana kwa hii dunia.
Mm. Mm.
yes, kwa
Alimaliza au bado anadaiwa?
Mm.
Mara ya abamalizagi.
I have question. Na swali hapo kidogo. Amina pamoja na Patrick.
ndio.
Patrick, wakati Amina amekwambia hii sasa, hebu kwanza punguza spidi kidogo. Nini kilikuwa kinacheza kwenye akili yako?
Kiufupi ni kwamba alivyonipatia hiyo taarifa, kwa sababu mimi nilikuwa namwambia kwamba mimi sitaki kwenda kushoto ama kulia, mimi nataka kukuoa.
Mm. Mm.
Kama utatarajia kuna maneno mazuri, sijui kusifia, sijui mimi ninachokijua nataka kufanya nini, kuoa.
Mm. Do.
Akaniambia a. Yani kwanza hapo akaniambia naweza nikakuvumilia ndani ya miaka 2, yani ikiwa ndogo sana mwaka.
Mm. Mm.
Nikamwambia unasema?
Mm.
Nikasema kweli? Nikasema hapana. Nikamwambia haiwezekani.
Yeah. Mm.
Kipindi kile wakati mimi niko namwambia, nilikuwa nishakuongea na babangu mdogo toka Kongo.
Mm.
Shamshirikisha.
Yeye alikuwa China, nikampigia, alitakiwa arudi moja kwa moja Kongo.
Mm.
Nikamwambia pitia Tanzania, nataka nikutambulishe, nataka kuoa.
Mm. I say?
Akasema ha. Kwa hiyo akashukia hapa, akafikia hotelini. Mimi nikamwambia babangu mdogo ameshafika.
Alikuwa na haraka jamani.
Akasema
No.
mbona hivi? Mimi nikamwambia hivi, kuna neno nilikuwa namwambia kila siku, nikasema kama unahisi kuna ubaya wowote ule, moyo wangu upo wazi, ingia kwenye maombi, nenda ukaombe, umwambie Mungu nataka uniambie moyo wa huyu jamaa ukoje kuhusiana na mimi.
Mm. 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 Yeah.
Nikamwambia sina mashaka yoyote, na naamini ukienda kuomba Mungu atakwambia ni mume sahihi, kwa sababu namaanisha kinachotoka ndani ya moyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa nisha kumfuatilia sana.
Raposita. Mm.
Baada ya kumfuatilia sana, nikaenda kumuuliza na mama mchungaji, kwa sababu mimi pale kanisani nilimkuta yeye.
Mm.
Nikaenda kumuuliza na mama mchungaji, kuna binti fulani hivi na hivi, ndio akanipatia mkeka wote ule, ni mke anafaa kwa hivi.
Makofi kwa mama mchungaji.
Wamama wachungaji hoye.
Tunaushukuru sana. Oye.
Oye, mama mchungaji hawezi kuunguza.
Damn sana.
Hawezi.
Anajua mama wachungaji wanapenda mabinti waolewe.
Mm.
Kwa hawezi
Eh.
Yaani aombe aombe alafu asitoke binti.
kuunguza.
Unajua kaa vizuri.
Haiwezekani.
Ni mama, naweza nikasema yule ni mama mzuri sana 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 sana, na namheshimu mpaka leo.
Mm. Yeah.
So naweza nikamtaja tu, hakuna shida yoyote, kwa sababu ni mama yangu, ni Mama Sugue, Mama Prophet Sugue.
Mm. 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 Okay.
So amekuwa naye sana kwa muda mrefu.
Okay.
Mama Hana amenipatia vigezo vyote, akaniambia kule ulikuwa unaenda sio sahihi, unajua huyu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Akaanza kuniambia maono ulionayo na huyu yanaendana, kwa sababu huyu nishamsikia na wewe nimeshakusikia.
Mm. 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 Mm.
Alivyoniambia nikajilizisha, na mimi nilikuwa namfuatilia mpaka nijue anapofanya kazi ni wapi.
Mhm.
Ndio maana ni mwingine nilikuwa namfuatilia
Basi mpaka gerezani pazia.
Mm.
na nikajua hata anapotoka kazini nani anamsindikiza. Na kweli mawazo yangu yote ambayo nilikuwa nafikiria kuhusu yeye haikufanikiwa.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka nakumbuka mara ya mwisho nikawa kwenye gari, yeye ndio yuko nakuja, eko navuka enda kapande pale Machinga ili aende nyumbani.
Mm. Yeah. Mm. Kwa. Eh.
Nilivyomuona nikafurahi, nikasema da, kabia huyu ndio mke wangu sasa. Nikaenda. Sasa baada ya kumwambia alivyogoma, akawa mgumu kunielewa.
Mm.
Nikaenda nikampeleka na kwa baba, nikajua hivi atamwona mzee labda anaweza akafanyaje.
Mm. Mm.
Akakubali.
Kubali.
Alikuwa na msimamo hatari sana.
Ah.
Hiyo ni sifa nzuri sana ambayo ina Wahaya.
Makofi jamani kwa Amina hii.
Yeah. Wahaya wana msimamo.
Msimamo. Mm.
Tulikuwa na sababu ya kufikiria kabila.
So
Sawa.
iliniumiza mno kwa sababu nilipitia kwenye maumivu makali sana.
Eh. Yeah.
Baada ya kupitia, huyu alikuwa kama rafiki, yani kama mdogo wangu vile, umenielewa.
Comfortable. Mm. Mm. Yeah.
Baada ya kumwambia niliona kwamba anaweza kalipokea kwa furaha, kumbe akalipokea Tofauti.
Tofauti. Ah, yeah.
Unaweza ukawa maarufu, kuna watu ambao wanakutafuta, wanakusumbua, wanakuandikia message,
Mm.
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 wanakuambia tunakutaka. Kuna wengine mpaka,
Lakini kuna wengine hawana habari.
Mm.
kuna wengine walikuwa mpaka yani walikuwa na mawe, nikisema mawe wana mawe kweli kweli.
Ndio.
Mm.
Mm.
Anakuita kabisa anakwambia, yani mimi ukinikubalia kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Sikuwa na amani. Lakini kumbe na mimi kuna mmoja ambaye alikuwa ananiumiza kichwa huko.
Kamoa.
Umeona? Yule umaarufu nini hauoni yani.
Oh, yeah.
Wewe utaimba utakatika mauno pale madhabahuni, yeye hayaoni hayo. So utaimba watu watajaza, yani hiyo habari hana.
Yeye hana habari.
Ane.
Nilivyoenda kwa baba mdogo akamjibu vile vile, akamwambia baba, mimi sipo tayari.
Mm.
Kama mtoto wako atataka kunioa naomba nipatie mwaka.
Mm. Mbele ya baba mdogo.
Na wewe baba mdogo tayari umemwambia mimi na mtu.
Nishamwambia, nishapata na mtu na picha nishamtumia.
Asante.
Picha ulikopata hatujui.
Umeona? Sasa alivyokataa nikaendelea kumuuliza maswali, akawa akaniambia bwana kama yupo mwingine ambaye ni wa kuoa wewe fanyaje?
Mm.
Oa.
Oa.
Nenda ukaoe. Usinisumbue, mbona wanawake wapo wengi. Akasema aha, kumbe huyu anijui.
Mm.
Sasa hiyo hasira ambayo nilikuwa nayo, so nataka kuongea ili iwasaidie wengine.
Yeah. Yes, come on.
Umeona, uwezi ukapata maamuzi mazuri sana kwenye hasara.
Mm.
Kwenye hasira.
Hasira.
Kwenye hasira
Hasira.
Mm.
utambulia hasara tu.
Mm.
Kunapokuwa na hasira inaamka kwenye mahusiano, pata muda wa kutulia,
Hasira. Mm.
Utulivu, utulivu.
utulivu.
Mm.
Kwa sababu maamuzi ambayo unaweza enda ukachukua kwa muda ule inaweza ikaja ikaugharimu.
Yeah.
Nikamwambia sawa, tatafuta mwingine.
Mm.
Sema so baada ya hapo ikatokea tukaachana, kila mtu akaendelea na maisha yake nini nini nini.
Mm.
Sasa kuna wewe nikataje na kuaje yani hivi nina shida gani mimi na kasoro gani?
Mm.
Anajikagua sasa.
Yani nikakaa nikaanza kujiuliza mara mbili mbili.
Na inaumiza
Scan upya.
Sasa inakuaje?
sana yani.
Lakini mwisho wa safari ili tusipoteze muda, mwisho wa safari ilitokeaga tu na yeye kuna namna ambavyo alipataga amani ya moyo na mimi nikapata amani ya moyo.
Inaumiza sana hii, inaumiza sana. Yeah. Ah.
Ana maono mazuri makubwa, maisha yake ambayo aliyoyapitia angalau at least niliyapata.
Mm.
Mwanamume ambaye aliyekuwa naye kwenye mahusiano, ndio maana nasema ilikuwa kama ni mwanamume ambaye hakuwepo hapa Tanzania, walikuwa wanaongea tu kwenye simu, hawajawahi hata kukaa, wanakaa restaurant wanapata hata juice, haijawahi kutokea.
Mm. Kwenye simu. Mm.
Umeona?
Jamani.
Shit.
So Mungu alinipatia, yani Mungu alinipendelea kwa kweli.
Mm.
So baada ya hapo ndio maana nasema mahusiano yetu yalifanana na yeye. Ndio akakubali, nikaenda nyumbani nikakaa kikao na familia, wakaniuliza, nikamwambia hajaoa. Kitu ambacho alikuwa anauliza wazazi, amezaa? Nikasema hajazaa mtoto.
Mm.
Akasema okay, hajawahi kukaa kwenye ndoa? Nikamwambia bado hajawahi kuolewa. Akasema basi ni amani ya moyo wako, sio lazima uoe Mkongo.
Mm.
Mimi nikamwambia mama, ni kweli, kumbuka Wakongo wenyewe washanyumiza sana.
Kumbuka.
Nikamwambia washanyumiza sana.
Kwa mama alikuwa na taarifa za mahusiano yako yalivyokufikisha.
Ya kwanza ameona jinsi nilivyoumia, ya pili ameona jinsi nilivyoumia.
Yeah.
Walikupenda.
So hakuwa na neno lolote la kuniambia. Alikuwa anafuata amani ya moyo wangu.
Yeah.
Sasa wewe ndio unajua.
Yeah.
Nikamwambia yupo vizuri sana, wewe mwenyewe kwanza utampenda.
Mm.
Nilivyorudi nikamwambia nataka nifike nyumbani. Akujua habari ya mali, alijua ni posa tu.
Mm.
Nikamwambia nipatie namba ya shangazi yako. Akanipatia, tukaanza kujaribu kuongea na shangazi, akaanza kunibia siri.
Mm.
Alivyokuwa ananibia siri nikasema okay, tulivyoenda tukapeleka nani posa na mali tukapeleka nusu. Walivyoomba nini tukamshukuru Mungu. Then tukaja mali ambayo walioniomba ni asilimia nilipeleka 75. Kwa sababu kupeleka mali yote ni kama dharau na unadharau.
Mm. Yeah.
Umeona,
Mm.
Na hawa hawapendi dharau tena.
Mm.
wapende dharau.
Haya, hapana.
So kwa sababu tayari amesha nani mtoto wa pili, so ndio naweza nenda nikamalizie hiyo 25 iliyobaki kwa sababu mtoto
Mm. Iliyobakia wa pili.
Wa pili.
wa pili yupo.
Mm.
So ndio amani ilivyorudi pale, tukamshukuru Mungu, maisha yakaendelea mpaka sasa hivi.
Yeah. Mm. Okay.
Ila iliumiza, iliniumiza, iliniumiza,
Mm. Mm. Safi sana.
Mm.
iliniumiza. So kuna mengine sitaki niyataje ila iliniumiza. Nafikiri ndio hapo.
Okay. That's nice.
Ndio.
Ah, safi sana. Nimegundua tu kwamba na hii ni kwa vijana sasa Kitanzania. Unajua sisi vijana wa kiume Ukiona wabongo wenzako wamekuumiza sana, tafuta nchi nyingine.
Iga mfano wa papa.
Nenda Kongo, twende na sisi tukalipize Lubumbashi.
Lubumbashi, Lubumbashi.
Na sisi tunaenda kulipiza Lubumbashi
Karibuni, karibuni.
Lubumbashi.
kabisa.
Na utupe ushirikiano, wape ushirikiano kaka.
Na watoto wa Kongo
Alikuwa hata huku wa moto, si
Wa moto.
viungo kabisa.
ndio maana kawaacha huku wa moto zaidi ndio maana kakubali kuja huku.
Yaani sisi tunafanya tunalipiza.
Exchange.
Ah, sawa. Sasa mlipize kwa kuoa.
Safi tu, karibuni.
Una pa kuanzia. Papa atakuongoza.
Yes, ndiyo.
Karibuni sana.
Atakuongoza njia.
Kabisa.
Karibuni sana.
Alright. Tukiwa tunamalizia hapa, Amina, nataka uongee kitu na mabinti.
Ndio.
Pengine kuna binti amesikiliza hii story yenu na yeye pia yuko kwenye situation ya kufanya maamuzi. Umeona? Kuna mtu amemfuata lakini anasikia uzito, yani bado kama hamuamini amini hivi, hamuelewi, lakini akikaa mwenyewe kama anamisi hivi.
Bado.
Yani anamisi sana.
Na misi na Amina naye alikuwa na misi huo.
Anamisi.
Hajasema tu hapa.
Itakuwa.
Hajasema. Si alisema ile kwamba nilivyomuona ni kama ile tu wanaume wanataka kuonyesha kwamba mimi ndio wa kwanza kumpenda, lakini yeye ndio alimpenda Patrick.
Ndio maana kampa pole.
Yeah. Come on.
Swala la mahusiano ni pana. Kumwambia mtu kwamba labda kuna mtu anamfuata alafu yeye anahisi sio, au akitoka pembeni anakuwa anajisikia kwamba anamisi. Unajua mahusiano bwana, unaweza kumwambia mtu ndio na akawa sio. Kikubwa kwamba waangalie tu amani ya moyo. Na mi napenda kuambia hata ambao najaribu nilio karibu nao kuambia ambao hawajaolewa. Maana kwenye chama mimi nimevuka sasa. Tulikuwa kwenye chama, unaambia swala la mahusiano alihitaji sana habari za ushauri.
Tumeona.
Angalia amani yako ya moyo. Lakini natamani itokee mwanaume ndo akupende zaidi. Kwa ukiangalia hata mimi imenisaidia kwa sababu aliyekuwa ananitafuta yeye alikuja direct akasema nataka kunioa. Maanake yeye ndo alishasafa, alishahangaika huko kote. Mwanamke ukipata ukampenda sana mwanaume kuliko mwanaume kakupenda wewe, inakuwa ngumu sana mara nyingi kwa sababu hao wenzetu wanaangalia angalia sana. Lakini sisi tuna tabia tukishaona, tukishasema ndio mara nyingi. Ni wachache wanafanya tofauti, lakini wengi tunasema ndio moja kwa moja. Kwa hiyo kama binti ambao unaona una mahusiano au kuna mtu amekwambia habari ya kutaka kukuoa, mwambie tu nenda nyumbani. Hiyo nadhani ndio itakuwa ni sehemu sahihi. Na wanaume hawaogopi pia kwenda nyumbani. Anaweza kukutolea barua alafu au mengine yakaenda. Kwa hiyo jitahidi pia unapomwambia nenda nyumbani akamilishe vigezo vyote.
Vyote.
Kwa sababu kuna watu wanatolewa barua alafu zinakaa miaka miwili. Au ndani ya siku chache unasikia ule uchumba umefanyaje?
Umevunjika.
Umevunjika. Kwa hiyo waangalie namna ambavyo wao wataenenda. Ukijithamini wewe mwenyewe, ukijitambua, hata ukinisikiza, manake kuna namna ambavyo na mimi nilikuwa na hiyo misimamo. Pengine ni Mungu alinisaidia pia. Ukimtumainia Mungu, hivyo vingine vyote vinaenda. Anakupa akili, anakupa maarifa, anakupa na namna ambavyo ya kuenenda. Pengine kwa sababu nilikuwa na mashaka ya ile misimamo labda ilinisaidia kunionyesha kwamba kweli huyu mtu alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo hata wao kama kuna mtu anakuambia anakusumbua, nataka nikuoe, nataka tupange maisha, nataka tufanye nini, isiwe shida kubwa sana, umwambie tu kama kwenu ni Karagwe, mwambie nenda Karagwe, kama ni Kahama nenda Kahama moja kwa moja. Lakini asiishie tu kupeleka barua. Wengi wanaishia kupelekewa barua. Yaani wahakikishe kwamba wamepeleka vitu vyote. Unaona mtu anakuambia nimeshapeleka barua nyumbani, unabeba na mimba. Umeona? Au mwingine hajapelekewa chochote, anampenda sana yule mwanaume, anahisi akimbebea mimba ndo tiketi ya yeye kuolewa. Kwa hiyo mimba isikufanye wewe kuolewa, wala ile yani zile hisia zako za ndani zisikuamshe kwenye ndoa. Ndoa ni issue nyingine kabisa. Utaingia humo ndani na hisia kuna wakati hazipo hizo ambazo unatakiwa kuziona.
Okay. Safi sana. Umesikia jamani?
Yeah.
Yeah.
Kuna wakati hisia zinakataa kidogo.
Unapindishwa.
Zinatulia kidogo. Alafu baadaye zinaamka tena. Alright. Tukiwa tunamalizia hapa, Pastor Patrick pamoja na Mama Amina.
Ndio.
Nataka kwa dakika moja mumuombee, fanya maombi hapa kwa pamoja kwa vijana ambao wako dilema kwenye hii eneo, wanataka msaada wa Mungu.
Ndio.
Kuna ambao wameomba sana, wametoa sadaka sana, wamepanda milima sana, maombi ya vita sana, lakini ni kama kuna mpenyo bado haujapatikana.
Funga sana. Funga sana.
Na kuna mwingine labda anahisi labda umri umeenda, anaweza kuwa kijana wa kiume ama kijana wa kike, yani yuko hapo njia fulani hivi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia maombi haya tutakwenda kupata shuhuda, Mungu anakwenda kutenda.
Amen.
Kwa karibuni sana mtuongoze kwenye hayo maombi kwa dakika moja tu, alafu tutakuwa tumemaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msikilizaji wetu popote pale ulipo, mkaka, mdada, Mungu anaweza.
Amen.
Na Mungu anaweza kufanya zaidi ya unavyofikiria kama utaamini.
Amen.
Na tunapoomba tunatakiwa kutumia maarifa pia. Unaweza ukaomba kawa na mtu kwenye mahusiano ghafla akakwambia tu sina amani ya kuendelea na wewe. Ujue nayo pia ni mojawapo ya Mungu kukujibu kwenye maombi.
Amen.
Usitaki kulazimisha. Ukiona ulikuwa kwenye maombi na unaomba nguvu za Mungu zikashuka, afu ghafla ukaona kunakuwa na utofauti, ukaendelea kuomba ukataka huyo mtu arudi tena. Kuna muda unaweza ukaomba Mungu akamuondoa mtu ambaye aliyekaa kwenye njia yako kwa sababu anamuona sio mtu sahihi. Muda mwingine tusibembeleze mahusiano, muda mwingine tutake kumsikiliza Mungu. Mungu ukimuomba tu anafanya, na usimlazimishe Mungu afanye, yani afanye kila ambacho wewe unataka. Yaani unakuja kwa Mungu unamwambia huyu mwanaume ndio namtaka John Pazia, ndio nataka anioe huyu Mungu. Lakini Mungu akimwangalia John Pazia anamwona ni mwanamke mwingine, sio wewe. So ni lazima tuwe makini sana kwenye mambo ya mahusiano, kwa sababu hiyo ni taasisi ambayo Mungu ameanzisha. Ukikosea unaharibu maisha yako yote, pia unaharibu maisha ya watoto wako. Na taka popote pale uliposema, Bwana Yesu, niko mbele zako,
Bwana Yesu,
niko mbele zako
kwa muda huu na wakati huu,
kwa muda huu
na wakati huu, naomba nipe neema ya hekima na maarifa kujua mtu sahihi ni nani Kwenye maisha yangu.
naomba nipe neema ya hekima na maarifa kujua mtu sahihi ni nani kwenye maisha yangu. Kila yoyote yule amesimama kwenye njia yangu ya mahusiano ambaye siye
Kila yoyote
Ambaye
Mungu muondoe katika jina la Yesu. E Bwana unisaidie kumjua huyu niliye naye, kama ni mtu sahihi, kama sio mtu sahihi. Kama ni mtu sahihi aendelee kukaa kwenye njia yangu. Kama sio mtu sahihi, Mungu muondoe, ayache maisha yangu kwa amani kabisa. E Bwana unisaidie, E Bwana uniwezeshe. Nataka hata ninapoenda kuingia kwenye hii ndoa ikalete utukufu mbele zako, ikawe ndoa ya mfano, ikawe ndoa ya mafanikio. Kama huyu mkaka aliahidi kwamba ndani ya mwezi huu atakuja kuleta mali kwetu, E Bwana mkoseshe amani, aje alete mali katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kuzaa kabla ya ndoa katika jina la Yesu. Omba pale ulipo, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu uishie milele. Wewe ni Mungu unajua mwanzo wetu mpaka mwisho wetu. Bwana, tunakusihi na kuomba kama vijana kwa wakati na kwa muda huu. Yapo mengi sana ambayo sisi kama vijana tunayapitia. Bila hekima yako na maarifa yako Bwana tutachanganyikiwa. Bila hekima na maarifa yako tutakosea njia ya kuenda. E Bwana utusaidie, e Mungu tuwezeshe. Bwana, kwa muda huu na wakati huu Bwana, naomba Bwana na vijana ambao wanaotusikiliza kwa wakati huu, kama jinsi ambavyo Mungu ulivyoachilia neema kwetu, na leo tumeingia kwenye ndoa, ni wazazi wa watoto wawili. E Mungu kawafanyie neema na hawa katika jina la Yesu Kristo. Wapo wengine wamekaa kwenye mahusiano mpaka wamekata tamaa. E Bwana ukawaonekanie, e Bwana ukawatendee muujiza. Mwaka huu Bwana usiishe, mwaka huu Bwana usiishe. Kila yoyote aliyetoa ahadi kwa mdada huyu kwamba mimi nitamuoa ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, e Bwana ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kila roho ambayo inayosimama kama vipingamizi na upinzani kwenye maisha ya huyu binti, naomba ikachie katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba Yesu Kristo, kwa wakati na muda huu achilia kibali cha ndoa katika jina la Yesu kwa kila yoyote ambaye anayekutegemea kwa wakati huu na muda huu. E Bwana, ukamtendee sawasawa na mapenzi yako Bwana. E mfalme wa neema, Mahusiano ya afya, ikawe mahusiano ambayo itakaoleta utukufu mbele zako, ikawe Bwana ni mahusiano na ndoa ambayo Bwana itakuwa ni mfano kwa wengine.
Kanisa lako. Mungu, ndoa ni taasisi muhimu sana itakayoleta watumishi, itakayoleta viongozi. Jehova Baba, naiweka Tanzania nzima na Afrika Mashariki yote Mungu, wabinti wapate wenza wao walio sahihi.
Naamini Yesu Kristo, kwa sababu unasema tukishaomba Bwana tuamini kwamba yameshakuwa nayo ni ya kwetu.
Mfalme, ninakataa hizo roho za udanganyifu katikati yao.
Naamini Yesu Kristo kwamba huyu binti Bwana anaenda kuolewa na huyu mwanaume katika jina la Yesu, na yule ambaye siye Bwana kwenye maisha yake Bwana utamuondoa, mapenzi yako itatimia kwenye maisha yake, naye atashuhudia matendo makuu ambayo utakayofanya kwenye maisha yake.
Baba, ukawape msimamo, ukawafanikishe, mfalme wa amani, ukawe faraja yao, mfalme wa wafalme. Ni katika jina la Yesu Mungu nimeomba nikishukuru. Asante kwa kuwa Mungu unasikia. Asante kwa ajili ya kumganga dada, asante kwa ajili ya kumganga kaka, vijana.
Na kushukuru Bwana kwa sababu umegusa maisha ya vijana wako kwa wakati na kwa muda huu, na watauona mkono wako kama jina lako liishivyo.
Asante hata kwa wale waliokuwa na wasiwasi ya kuogopa kuolewa au kuoa. Baba, unaenda kuwapa amani. Ni katika jina la Yesu.
Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Mungu nimeomba nikiamini. Amen.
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 Amen. Amen. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Amen. Tukiwa tunamalizia, Papa Patrick, mtatoa namba ya simu kwa ambao watahitaji ushauri zaidi kwenye eneo hilo la mahusiano.
Namba ya simu ni 0655 11 47 27. 0655 11 47 27. Hiyo ni namba ambayo anaweza katupata muda wowote ule. Tunaweza tukakushauri pale ambapo tutakapoweza. Kama tunaona na tuzidi, pia tutakuunganisha na mtu ambaye anaweza kukusaidia zaidi ya hapo.
Amen.
Na Mungu akubariki.
Amen. Amen. Asanteni sana kwa kufika na Mungu awabariki sana.
Amina,
Amen, amen.
Amen.
asante pia.
Asante sana.
Aya.
Mimi naitwa John Komanka pamoja na Jilens.